Yo, mtazamaji wangu wa Beymax TV, leo hii uko na mimi Muuni Kicheni, Kamanda the Peace Soldier, na leo hii niko kwenye maeneo fulani hivi ya South Africa, kwa Wanyamwezi, kwa Wanyamwenga, kwa watu wa Arabata. Huku bwana nimekuja na jambo fulani hivi amazing, jambo tata kidogo, maana kuna klabu moja hivi ya Tanzania, klabu moja kubwa ambayo imepoteza mchezaji wake nguli kabisa, wanasema mlete mzungu, mlete mzungu. Huyu bwana mzungu katika gazeti za kutafuta tumegundua kwamba jamaa kaja kujificha South Africa, na sisi kama Beymax TV tukasema tuachi kitu, lazima tupambane, lazima tushikane. Leo Manga South kwa jengo la kishua, jengo la kibabe, nimekuja nasema hivi, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Tumekuja kumleta mzungu kibabe sana. Mlete mzungu, mlete mzungu kama kawaida yetu Beymax TV hatuachagi kitu. Okay. Bwana mzungu, kwanza karibu sana Beymax TV.
Okay, I'm okay. Yeah, Best Mass TV, I'm okay.
Okay. Bwana mzungu, kuna tetesi zinatokea kwa Tanzania kwamba klabu moja kubwa ambayo unafanyia kazi kwamba umekimbia, na pia kuna vitu unadaiwa umefanya kazi nje ya mkataba wako ambao umepewa na mshirika mkubwa ya Tanzania.
Yeah, of course kwamba just imagine ingekuwa ni wewe pale Simba. Yeah, I'm not speak Kiswahili, yeah?
Yeah.
Okay, yeah, Kiswahili problem, lakini it's okay kwa Beymax TV.
Kiswahili.
Nitajaribu kuongea Kiswahili ili Mtanzania naye apate jua kwamba kitu gani ambacho mimi kimenitoa kule klabu ya Simba, okay? Ya klabu ya Simba ina ubaguzi. Ya ina ubaguzi wenyewe inaita ubaguzi wa rangi, yani kwamba mimi mweupe na nacheza Simba na vutia mashabiki, lete mzungu, lete mzungu, inakuwa inakwenda hadi hata juu watu wa Ulaya wanajua. Kwa hiyo napata message nyingi toka home nyumbani kuhusiana na jinsi ambao Tanzania walivyopokea ile uchezaji wangu, lakini Simba ina wachezaji ambao inakuwa you not comfortable.
Okay. Bwana mzungu, mimi na swali lingine kwamba mkataba unasemekana haujaisha kabisa na wewe umeondoka, bado una deni Simba. Unasemaje kuhusu wewe hili swala? Je, utalipa deni la Simba ama unafanyaje?
Mimi ni mchezaji au sio bwana, na nimetoka nyumbani kwenda Tanzania kucheza. Kwa hiyo kama nafika klabu ya Simba mimi hapana nacheza, huwa akaa benchi. Nini maana ya uchezaji? Yeah.
Okay, bwana mzungu, na kuna mechi moja iliyopigwa mkoa fulani hivi. Sasa kuna kipengele ulikuwa kuongea na mchezaji mwenzio. Sasa sisi tunazungumziaje sasa? Kwa nini ulikosana yule mchezaji mwenzio?
Oh, yule jamaa jina lake natoka sababu ni Okra. Yeah.
Oh, okay, yeah.
Okra ni you know, it's not fair. Okra is not fair kwa sababu mimi Simba sina lawama na hii beki, yani ile safu ya beki, ile good, I'm good beki Kapombe good, ya Shabalala I'm good beki, lakini hapa 6 7 8 9 10 11 the problem. Hawataki nipo ushirikiano Chama, you not fair and me, hawataki nipo ushirikiano. Kwa hiyo ndio maana nikamua nitoke Simba nije huku, na huku nimepata klabu kubwa sana ambayo iko pale Madrid. Yeah, kwa hiyo swala la pesa is not problem kwa mzungu.
Okay, kama Beymax TV kwamba muda unatuishia, lakini tuna maswali mengi sana kutoka kwa mzungu na kutokana na yule kocha wa Simba na msemaji mkuu wa Simba anapenda kuuza Kristo, mlete mzungu, mlete mzungu. Wewe umetengeneza maarufu mkubwa sana kwamba Simba ikisikia mlete mzungu umetengeneza status moja kubwa na yenye mbwembwe pale mjini na umekuwa star moja mkubwa wa klabu ya Simba. Kwa nini umeondoka sasa? Kwa nini usirudi Simba na kwenda kufanyia kazi?
Ya kwanza mzungu, yani popote anapokuwa mzungu, hata mtaani ikipita mzungu, unaona watoto wanasema mzungu mzungu, si mzungu ni the big status, okay? The big status tofauti na Afrika. Kwa hiyo mi mzungu I'm good, Lete Mzungu imekuwa happen sana.
Okay. Beimax TV ndio imetuishia, lakini tunampa neno moja bwana mzungu kutuambia kwa Watanzania na kuhusu klabu yake ya Simba. Unasemaje kuhusu klabu yako ya Simba na unaambiaje Tanzania?
Klabu ya Simba I'm good. You Simba na Yanga, not Yanga, Simba I'm good. Sajili mkubwa amefanya na ilipata striker kubwa namba 9 mgongoni. Pia is not problem Simba, ila ni watu tu. Kwa hiyo Simba I'm good. You not fair wachezaji wa Simba, lakini Simba I'm good. Sahau kusubscribe, kulike, kushare and commenting au si bwana? Okay.
Okay.
Yeah.
Leo niko na mzungu bwana na tumemuuliza maswali mengi sana, na sisi kama Beimax TV usiache kupita katika channel yetu pendwa kabisa ya Beimax TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Hicho ndio kitafanya sisi tufike mbali Beimax TV na tuwafuate watu hata Marekani kabisa. Hii hapa ni Beimax TV na kusema hivyo tuseme chao, tunawaaga. Asanteni sana.